Ni takribani kilomita 7 kutoka Kahama mjini kuelekea kijiji cha Ilindi, kata ya Zongomela, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo ni muda wa dakika 30 kwa chombo cha moto na ni masaa 2 kwa mtu anayetembea kwa miguu. Na hatimaye tukafika kijiji cha Ilindi na kuanza kuelekea nyumbani kwa Mama Rehema anakoishi ili kupata undani wa historia ya Rehema. Safari hii yenye lengo la kumtafuta mama aliyetelekezwa mtoto mlemavu na mume wake kwa takribani ya miaka 21. Mama huyu anayefahamika kwa jina la Amina Kibila ambaye amezaliwa kijiji cha Kitete mkoani Tabora. Mama huyu ambaye ana watoto watatu, mmojawapo akiwa ni mlemavu wa viungo vya mwili. Binti huyu anayefahamika kwa jina la Rehema mwenye umri wa miaka 21. Na hapa Bi Amina anaeleza historia ilivyokuwa mpaka kutelekezwa mtoto huyo.
Kwa jina naitwa Amina, anayoiweza huyu binti hata moja, kwa sababu jinsi alivyo ni umbile lake jinsi lilivyo ndivyo alivyo, anakaa tu hatembei.
Mlemavu na mume wake kwa takribani ya miaka 21. Mama huyu anayefahamika kwa jina la Amina Kibila ambaye amezaliwa kijiji cha Kitete mkoani Tabora. Mama huyu ambaye ana watoto watatu, mmojawapo akiwa ni mlemavu wa viungo vya mwili. Binti huyu anayefahamika kwa jina la Rehema mwenye umri wa miaka 21. Na hapa Bi Amina anaeleza historia ilivyokuwa mpaka kutelekezwa mtoto huyo. Jamii itambue kuwa ulemavu sio ugonjwa wala mkosi, bali ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, pamoja na maisha ambayo anapitia binti Rehema kama anavyoeleza mama yake mzazi. Bado binti Rehema ana changamoto nyingi sana. Hii ni sehemu ya kwanza kwenye historia ya Rehema. Usikose kufuatilia sehemu ya pili na ya tatu. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Huheso FM. YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la Huheso Digital TV. Makala hii imeandaliwa na Naomi Kidunu na msomaji wako ni mimi Anas Ibrahim. Hii ni sehemu ya pili ya makala inayomhusu Rehema, binti ambaye ni mlemavu wa viungo vya mwili. Makala hii imeandaliwa na Naomi Kidunu na msimulizi wako ni mimi Anas Ibrahim. Ikumbukwe kuwa binti huyu anapitia changamoto nyingi sana baada ya kutelekezwa na baba yake mzazi zaidi ya miaka 20. Baba yake aliamini kuwa Rehema ameleta mkosi kwenye ukoo. Kwa kawaida kila mtoto anapozaliwa anakuwa na ndoto za kufikia mafanikio yake, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa binti Rehema ambaye alitamani kuwa mwalimu, lakini kutokana na ulemavu wake wa viungo vya mwili ameshindwa kutimiza ndoto zake. Badala yake amekuwa ni mtu anayehitaji msaada kutoka kwa mama yake na watu wengine. Pamoja na changamoto nyingi anazozipitia binti Rehema katika maisha yake, ila jambo kubwa la kushangaza, binti huyu anaandika kwa kutumia mdomo wake. Jamani, hebu shangaa maajabu ya Mungu. Do, ama kweli duniani kuna maajabu.
Ameandika 0 1 8 10.
Jamii inatakiwa kuonyesha upendo wa hali ya juu sana kwa watu wenye ulemavu, haijalishi mtu ana ulemavu wa aina gani. Pamoja na hayo, Rehema anapitia changamoto nyingi sana kama anavyoeleza mama yake mzazi. Jamii iwathamini watu wenye ulemavu na kuwapa nafasi bila kuwabagua, na iwaonyeshe upendo kama anavyofanya mama kwa binti yake. Lakini je, Mama Rehema anatoa ushauri gani kwa jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu?
Yaani wanaume kama hawa kwa kweli tabia zao sio nzuri, wanatuweka majaribuni sana wanawake. Yaani wanatutesa, wanatunyanyasa kwa kweli. Yaani katika unyanyasaji huo nao wanatunyanyasa unyanyasaji. Hebu waache tabia hiyo, kwani ni damu zao tu na wao walizaa.
Kama sisi kina mama tunavyozaa. Kwa nini sisi tunazaa alafu wanatuachia watoto? Hebu na tabia hiyo baba wanao waache, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunaomba tu baba nao waache tabia hizo, sio nzuri. Waache tabia ya kusema kwamba walemavu kwamba ni mkosi, wanawafungia ndani. Yaani unakuta mwingine anafungia mtoto wake ndani, anaogopa kusemwa na watu kwamba asionekane naye amepata mlemavu ndani. Mimi jamii nawaomba kwamba watusaidie, yaani nawaomba msaada wao, wanisaidie mimi kwa kweli, na bado nateseka katika maisha yangu, nateseka, nashindwa kuolewa, nashindwa kufanya kazi yoyote ile ya kuajiriwa, hata ya kujiajiri mwenyewe nikafanya kwa mbali, kumwacha huyu nashindwa, lakini naomba tu msaada wao, angalau nipate hata mahala pa kukaa.
Naitwa Rehema.
Rehema nani?
Rehema Musa.
Unasoma la ngapi?
Tisa.
Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani?
Mama.
Anaitwa nani? Wewe una miaka mingapi?
4.
Una miaka 4. Una miaka 4. Chakula gani ambacho unakipenda hasa? Kitu gani ambacho ukipendi hasa mama akufanyie wewe? Vyote unavipenda. Unamwambiaje mama? Mama anakuhudumia vizuri, lakini pia mama anakupenda. Sema neno la mwisho kwa mama. Kitu gani ambacho upendi mama akufanyie? Dada yako anaitwa nani? Na mdogo wako?
Anaitwa Kulwa.
Wewe ni wangapi kuzaliwa? Wa kwanza. Una miaka? Unajua kusoma na kuandika?
A, I, O, U.
Nani alikufundisha?
Mama.
Okay. Kwa hiyo unajua kusoma? Haya, asante sana. Unatamani kuwa nani? Kuwa daktari, kuwa nesi, kuwa mwalimu? Tuambie, unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa mwalimu.
Natamani kuwa mwalimu.
Asante. Mama, kwa changamoto kama hizi kwa mtoto wako wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya. Hofu yangu kwenye hii nyumba, naogopa isije ikaniangukia hapo nyakati za masika, maana tuliko huku na kuna asili ya maji sana, watoto wanazunguka, mbuga zikajaa zinamwagikia maji hadi hapa ndani. Lakini kutokana na hali ya maisha nilionayo, inabidi tu nijue kuvumilia maisha. Tangawizi wanatusumbua mara kwa mara, inabidi tushinde ndani. Kuna nyoka na kupita pita hivi hapa. Sasa kama nyingi sana mpo ndani na masika maji. Sasa unajikuta changamoto kama hizo unazivumilia kulingana utaenda utakaa wapi? Hauna pa kusema utakaa, sababu kila chombo kikigusa kina 30,000. Na wewe 30,000 kwa miezi mitatu ukikusanya kwa pamoja haifiki. Na tunakaa tu. Ndio hivyo. Sasa tunapata kwenye masika ndo kama hivyo maji. Unakuta makorongo yanajaa maji na usafiri wote unagoma kufika hapa, inabidi tu nimbebe huyu binti mgongoni nimvushe mpaka tufike barabarani. Ndio tunafika tunakokwenda, iwe kutafuta hela, iwe hospitali, huwa natumia kumbeba. Sijapata bahati ya kuendelea. Amesha form 1, hakusoma kaendelea. Alikosa mdhamini wa kusomesha. Elimu bure ndiyo alipasi na akaendelea kusoma.
Naitwa Shangu.
Okay.
Mimi na miaka 18. Huyu hapa ni dada yangu. Najisikia vibaya sana kuwa na hali ya hivyo. Mimi nachoomba tu apate msaada. Kazi Kama ni kumnyanyua, anataka kwenda kujisaidia, kama mama ameenda kwenye biashara zake kwenda kutembeza, mimi ndio nipo namhudumia kumnyanyua kwenda, kama anataka kukojoa namnyanyua, kama nataka kumpeleka ubavuni nampeleka. Jamii naiomba tu inisaidie.
Lakini je, binti Rehema anahitaji msaada gani? Huheso Digital TV haikuishia kuzungumza na mama Rehema peke yake, bali iliamua kuzungumza na majirani zake. Wao wanazungumzia vipi maisha binti Rehema na familia yake.
Kwa jina naitwa Sande Buruba, mkaji wa Mwime Ilindi. Nimetokea Musoma. Changamoto nayoiona ni kama vile ni hali ngumu kimaisha navyoangalia. Kwa kweli anahangaika, anaenda huku na kule kutafuta riziki, lakini bado hali ni ngumu. Unapokutana tu sehemu husika unaweza ukatoa kamchango kidogo, lakini pia hakatoshi. Kwa kweli hali ya kiusalama waga kama kibinadamu tunasaidiana tu. Labda kwa ombi tu serikali iweze kuangalia walemavu kama hawa, iweze kuchangia angalau hata kimsaada zaidi. Unaweza ukakuta kila siku mama huyu anambeba, kila siku anamwagizia bodaboda, tuampeleke sehemu ya husika ya kazi, lakini bado tu kipato kidogo hakitoshi.
Naitwa Monica Richard, naishi hapa Kahama Ilindi Mwime. Ni jirani yake na mama Rehema ambaye ana mtoto mlemavu anaitwa Rehema. Kwa kweli anapata changamoto kubwa sana huyu mama, anahangaika kwa ajili ya mahitaji ya huyu binti yake, maana hajiwezi, yani hadi alishwe. Kwa hiyo huyu mama, kama serikali tunaomba imsaidie na jamii kwa ujumla imsaidie. Mimi msaada wangu labda nikiibisha nampakulia chakula anakula na ninamlisha, maana hawezi hata kujilisha. Mi naomba tu serikali imsaidie, impatie hata kibaiskeli, hata mahitaji madogo madogo, chakula, huyu mama asaidiwe, maana anapata tabu akishaondoka, pengine anashinda huko, anakuja bila hajapata hata riziki. Kwa hiyo jamii kimsaidia, anaweza akawa angalau na maisha mazuri.
Tuwapende watu wenye ulemavu na kuwathamini. Mungu akupe moyo wa upendo na wa kuwajali wengine. Hii ni sehemu ya pili ya historia ya Rehema. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu na ya mwisho ya historia hii. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Huheso FM. YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la Huheso Digital TV. Makala hii imeandaliwa na Naomi Kidunu na msimulizi wako ni mimi Anas Ibrahim.